Tulizo nazo, viburi tulivyo navyo. Viburi hivi ni mawe, weka chini mawe yako.
Amina.
Hivi viburi ni mawe, weka chini mawe yako. Haijalishi unafanya nini, mwambie Mungu, naomba unisaidie, haya mawe niliyoyabeba niyaache chini leo.
Amina.
Yule uliyemtuma aniletee baraka zangu nazipokea.
Kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni kunguru, haijalishi ni mwewe, haijalishi ni kurungu, haijalishi ni korongo, ameniletea baraka zangu nazipokea na niko tayari kuzipokea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua lazima tufike mahali tutambue. Nimesema huyu ni mtu wa kwanza amebeba mawe. Wakati Mungu anatafuta kumbariki, yeye amekuwa amepiga mawe watu wanaokwenda kubariki. Kunguru anakuja kwa Eliya, amemdondoshea mkate ile halafu anapokea mkate na kula. Haijalishi ni najisi, haijalishi ni mbaya, lakini ninachojua Mungu amenituma kwangu, Mungu ameniletea ili nipokee, Mungu ameniletea ili nipate kile kitu cha kwangu.
Amen. Amina. Amina.
Wakati taifa la Israeli wanakufa na njaa, Eliya anapindika.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Taifa la Israeli wanapinduka na kuuawa na njaa, na Mungu alisikia neno. Unajua kwa nini Mungu alifanya hivyo? Alimwangalia Eliya, imani aliyokuwa nayo na jinsi ambavyo amestruggle kwenye ile nchi na kwenda kufanikisha kuzungumza na Ahabu, akasema huyu sio mtu wa kawaida. This is a powerful man. He is a faithful. Ana imani ya kutosha kabisa. Kwa hiyo lazima nimuonyeshe. Na wakati huo anakwenda, aliweza kumgeuza. Kwani Mungu hakuweza kumtafutia hata chiriku au tausi akampelekea chakula Eliya? Kwa nini alimwagiza kunguru? Alimwagiza kunguru ni kwa sababu alikuwa anaipima imani ya Eliya. Alikuwa anataka kumpima Eliya namna alivyo, anatambuaje Mungu na anamjuaje kunguru. Alipoangalia imani ya Eliya na Eliya alipoipokea ile mikate, akasema aliyeleta hii mikate sio kunguru, aliyeleta hii mikate sio mkorongo, aliyeleta hii mikate sio najisi, huyu ni Bwana.
Amina.
I'm going to receive that he coming. Ninapokea kila anachoniletea, haijalishi aliyeniletea ni nani, pokea mpendwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu wakati huo anatafakari, kunguru huyo tunayemjua sisi ni roho wa nyama. Huyo kunguru ndio anayekula mizoga. Leo hii ngoja adondoke mnyama hapo barabarani hapo, ni masaa 3 kama utakuta nyama pale. Anaenda wapi? Kunguru anamtafuna. Lakini kunguru yule yule ametoka amempelekea mkate. Wakati Elia anaendelea kula mkate, alafu huyo anakuja ho ho ho, akiangalia juu, ha, nyama. Unaelewa mpendwa? Unaelewa ninachozungumza? Mungu alikuwa anaipima imani ya Eliya. Anapomtazama Eliya, anapomwangalia Eliya, akasema nimesikia na nimeipima imani yako kupitia neno ulilopeleka kwa Ahabu. Lakini nataka kuthibitisha kama kweli unanijua mimi Mungu na naweza kufanya kitu pasipo wewe kujua. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo wakati mwingine sisi tunayakataa na tunayaona hayafai kwenye maisha yetu. Lakini hayo ndio Mungu anayatazama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eliya amepokea mkate. Eliya ameweka mawe yake chini. Alipoona kunguru hakutaka kumpiga mawe. Alipomwona kunguru hakutaka kumrushia mawe. Hebu jiulize, ni watu wangapi unawapiga mawe katika maisha yako? Ni watu wangapi unawachukia kwenye maisha yako? Je, nikuulize swali. Unajua Mungu ametaka kukubariki wewe kwa njia gani? Eti mmoja nisaidie hapa. Unajua njia ambayo Mungu anataka kuitumia kukubariki? Inawezekana umeitumainia sana biashara yako. Inawezekana umeitumainia sana kazi yako unayoifanya. Umefanya ile ajira unayoifanya ndiyo Mungu wako. Wakati mwingine imefika mahali unawadharau mpaka watu wengine, nani fulani hana lolote, nani fulani hana lolote, lakini huyu unayemdharau na kumwona hana lolote, kumbe ndiye Mungu anayetaka kumtumia aje kubariki.
Amina.
Ndiye aliyebeba muujiza wako, ndiye aliyebeba baraka zako.
Amen.
Wakati mwingine mdada, umeishi miaka mingi haupati hata mtu anayekutongoza. Umekaa katika maisha ambayo unajua kabisa kumbe shida ipo kwako. Kila anayekuja kwako sema, oh, wewe, hebu niache kidogo. Wewe, toka hapa. Kila anayekuja kwako unakataa. Una sifa unazozitaka wewe. Hizo sifa ulizozitaka wewe, weka chini, ndio mawe yanayokukosesha baraka zako.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine kijana unaanza unatafuta namna ya kumtumia binti, lakini kwa sababu anakuangalia mavazi ulionayo, anakuangalia sura ulionayo, mwingine tafadhali pigie, anakwambia hapana, Mpo mabinti mnaotaka kuolewa humu ndani, na Mungu ashawaandalia hao watu, lakini ni ninyi kuwapokea kama walivyoletwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukamwangalia ukatembea mtu mmoja juu ukasema hapana, nitaishinda.
Amen.
Ah, huyo ndiye Mungu anataka awe baraka kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwenye hili lazima niwaambie ukweli, kwa sababu wengi tumepishana na baraka zetu kwa vile ambavyo tunaviangalia vya mwilini. Umeweka principles zako, haiwezekani nitaishi hivi. Ehe, baada ya hapo anza kutafuta kuishi hivyo sasa. Mungu anatafuta namna ya kupelekea wewe uishi vizuri. Ah, mimi naishi hivi, mimi natembea hivi, baraka zangu hivi. Hutapata baraka mpaka uhakikishe umeweka mawe chini, mpaka uweke jiwe lako chini.
Amina.
Lile jiwe ulilobeba haijalishi lina uzito kiasi gani, lakini wakati wa Mungu kukubariki ni wakati wa kuweka mawe chini.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Pokea baraka za Mungu.
Amen.
Haijalishi anayekuletea baraka ni nani, haijalishi anayekutakia hizo baraka ni nani. Wakati mwingine tunaishi kwenye akili zetu za kawaida za kufikirika.